Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, fuateni amri zake, muache makatazo yake. Wadharu ma baqiya minar riba, na muache zile riba zilizobakibaki. Wakati aya ikishuka, watu wamekwisha kopeshana kwa riba. Kwa hiyo mtu anangojea kwa fulani atachukua, kwa fulani atachukua, interest yake ataichukua kule na kule na kule, walikwisha kopeshana. Sasa Allah akamwambia, nyinyi kama mmeamini kweli, mcheni Allah kwa kufuata amri hizi na kuacha makatazo haya, na muache riba zilizobaki kwa hao mnaowadai, msizichukue. In kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi ni waumini. Halafu akaendelea akasema, fa in lam taf'alu, kama hamtofanya hivyo, manake mtaendelea kuzichukua zile riba. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jueni kwamba mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Ndugu zangu, ni nani anaweza vita ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wakaambiwa mkiendelea kuzichukua baada ya mwongozo huu kutolewa, mjue mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Maana yake ni kwamba wenzetu waliposikia wakatii amri. Kama si tumejisahau kwa kupambiwa na shetani, ndio tunakumbushana hivi, mkiwa ni waumini kweli, acheni riba zilizobaki huko, msiendelee tena kuchukua. Akaendelea Allah akisema, wa in tubtum falakum ruusu amwalikum, ikiwa baada ya kusikia tangazo hili mtakuwa mmetubu, hamtochukua tena, basi hakikisheni haki yenu ni zile rasilimali zenu, yani kiwango kile ulichomkopesha mtu ndio cha kwako umdai. La tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu mtu mkachukua ziada, wala msidhulumiwe mkaambiwa acheni kabisa, chukueni kiwango kile kile chenu. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikitokea yule mkopesha unayemdai akapata uzito kidogo wa kulipa, basi apewe muda wa kulipa, sio umuongezee tena mzigo. Wa antasaddaqu khairun lakum, kama yule aliyekuwa amekopesha uzito anao, mkaamua mtoe sadaka mumsamehe, basi hiyo ni bora kwenu. Mungu alitaka watu waishi hivi. Sasa hebu angalie kipengele hiki cha mwisho kilivyokaa, halafu uangalie leo watu wanavyopenda kupata pesa, hata vikundi vikundi watu wanavyoviunga wakisema kikundi chetu hiki cha kusaidiana, tunaingia kwenye kikundi kwa kiasi fulani, wote kiasi fulani tunachanga, sawa, halafu tunakopeshana. Tukishakopeshana tunawekeana muda wa kulipa. Mtu muda wa kulipa ukipita, basi tunampiga penalty, hawasemi tena riba, tunampa adhabu kidogo. Muda wa kulipa umepita. Umepita kwa sababu gani? Kwani yeye anapenda hivyo apewe penalty? Kuna tatizo limemfanya ameshindwa kulipa, tunamwadhibu kwa kushindwa kulipa. Allah anasema akiwa ameshindwa, kuna uzito, mpeni muda aweze kulipa. Angalia tunavyopenda pesa, tulivyopambiwa na shetani. Ndugu yako ameshindwa kulipa, unasema unamwadhibu. Haya mambo tayari yapo kila kona, yani kuna kinamna fulani cha riba. Hata tukisema hii tuna kikundi chetu cha Kiislamu tumekianzisha, tunasaidiana, utasikia baadaye wameingiza kipengele fulani cha riba. Riba ni kutangaza vita kwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, fuateni amri zake, muache makatazo yake. Wadharu ma baqiya minar riba, na muache zile riba zilizobakibaki. Wakati aya ikishuka, watu wamekwisha kopeshana kwa riba. Kwa hiyo mtu anangojea kwa fulani atachukua, kwa fulani atachukua, interest yake ataichukua kule na kule na kule, walikwisha kopeshana. Sasa Allah akamwambia, nyinyi kama mmeamini kweli, mcheni Allah kwa kufuata amri hizi na kuacha makatazo haya, na muache riba zilizobaki kwa hao mnaowadai, msizichukue. In kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi ni waumini. Halafu akaendelea akasema, fa in lam taf'alu, kama hamtofanya hivyo, manake mtaendelea kuzichukua zile riba. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jueni kwamba mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Ndugu zangu, ni nani anaweza vita ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wakaambiwa mkiendelea kuzichukua baada ya mwongozo huu kutolewa, mjue mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Maana yake ni kwamba wenzetu waliposikia wakatii amri. Kama si tumejisahau kwa kupambiwa na shetani, ndio tunakumbushana hivi, mkiwa ni waumini kweli, acheni riba zilizobaki huko, msiendelee tena kuchukua. Akaendelea Allah akisema, wa in tubtum falakum ruusu amwalikum, ikiwa baada ya kusikia tangazo hili mtakuwa mmetubu, hamtochukua tena, basi hakikisheni haki yenu ni zile rasilimali zenu, yani kiwango kile ulichomkopesha mtu ndio cha Kwako umdai. La tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu mtu mkachukua ziada, wala msidhulumiwe mkaambiwa acheni kabisa, chukueni kiwango kile kile chenu. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikitokea yule uliyemkopesha unayemdai akapata uzito kidogo wa kulipa, basi apewe muda wa kulipa, sio umwongezee tena mzigo. Wa antasaddaqu khairun lakum, kama yule aliyekuwa amekopesha uzito anao, mkaamua mtoe sadaka mumsamehe, basi hiyo ni bora kwenu. Mungu alitaka watu waishi hivi. Sasa hebu angalia kipengele hiki cha mwisho kilivyokaa, halafu uangalie leo watu wanavyopenda kupata pesa, hata vikundi vikundi watu wanavyoviunga wakisema kikundi chetu hiki cha kusaidiana, tunaingia kwenye kikundi kwa kiasi fulani, wote kiasi fulani tunachanga, sawa, halafu tunakopeshana. Ehe. Tukishakopeshana tunawekeana muda wa kulipa. Mtu muda wa kulipa ukipita, basi tunampiga penalty, hawasemi tena riba, tunampa adhabu kidogo. Muda wa kulipa umepita. Umepita kwa sababu gani? Kwani yeye anapenda hivyo apewe penalty? Kuna tatizo limemfanya ameshindwa kulipa, tunamwadhibu kwa kushindwa kulipa. Allah anasema akiwa ameshindwa, kuna uzito, mpeni muda aweze kulipa. Angalia tunavyopenda pesa, tulivyopambiwa na shetani. Ndugu yako ameshindwa kulipa, unasema unamwadhibu. Haya mambo tayari yapo kila kona, yani kuna kinamna fulani cha riba. Hata tukisema hii tuna kikundi chetu cha Kiislamu tumekianzisha, tunasaidiana, utasikia baadaye wameingiza kipengele fulani cha riba. Riba ni kutangaza vita kwa Allah.